Leo lazima nimwonyeshe Asha kwamba mimi ni mwanaume wa nguvu. Acha sasa nimkaribie.
Habari zako Asha?
Nzuri Juma, wasemaje?
Asha, wajua nini? Mimi ni mwanaume mwenye nguvu sana na nimefanikiwa maishani sana.
Kweli, umefanikiwa nini hasa?
Asha, wajua nini? Juzi nimepewa tenda ya kupika katika afisi ya rais, ambapo nimepikia wageni wa kimataifa chakula.
Kweli, mpishi wa rais.
Mr. Juma, nakuona unajaribu kudanganya hapa Asha. Unasema aje?
Ha, Mr. Juma, si mimi ni mpishi wa rais ama haufahamu hilo?
Hai. Hapo Mr. Juma, hapo siwezi fahamu vizuri, lakini juzi nilipita hapo mahali kwa kibanda ya mama na mama Pima hapo, nilikuona uko unapika chips hapo. Sasa unakuja kumlaghai Asha hapa ati ulikuwa ukipikia rais.
Hapana, hapana mzee Makangi. Labda uliyemuona pale kwa kibanda cha Mwapima haikuwa mie. Maana siku zilizopita sijakuwa mahali nikipiga chips. Maybe ulimfananisha uliyemuona basi na mimi, lakini haikuwa mie.
Hai, Mr. Juma,
Ya mzee Makangi.
yaani tuseme mimi nadanganya ama?
Sina uhakika, lakini kwa uhakika wangu najua uliyemuona basi hakuwa mie.
Sawa, lakini tumia njia mbadala ya kusuluhisha hii maneno yako hii.
Mzee Makangi, unaniambia njia mbadala vipi? Maana sijakupata, maana mimi nimesema mimi ni mpishi wa rais. Mara wewe wasema uliniona kwenye kibanda cha Mama Pima nikipiga chips. Sijakubaliana na ari yako. Mbona?
Hapana, kwa sababu nimesikia ukisema ulikuwa kwa kupikia rais. Sasa mimi nilikuwa na kibanda huko ukipika chips. Sasa itakuwaje ati unakuja kuambia Asha ulikuwa kwa kibanda kwa rais huko kupikia watu?
Mzee Makangi, kama navyoona tunapoendelea, naona ni kama basi wasema ukweli. Ni kweli nilikuwa kwa Mama Pima nikipiga chips, ambapo nilikuwa napiga pale chips na ulikuwa pale. So maneno unayosema ni ya ukweli. So hapa mimi nilikuwa namwambia tu Asha ili kujaribu kumvutia. Sijui umenielewa.
Nimekupata, lakini hapo maana unatumia njia mzuri ya kumweleza.
Asante mzee Makangi, nimekusikia. Basi wakati ujao nitajaribu kutumia njia mbadala ya kumvutia mtu. Nimeshukuru sana kwa wosia wako mzee Makangi.
Sawa Juma.
Asante mzee Makangi.
Samahani, nini kinachoendelea hapa?